Leo ninatambulisha somo. Kesi kubwa ya mwanadamu ni miguu. Ikifungwa isiende mahali, ikizuiwa isifanye kazi, unaona nusu maisha nusu mauti. Jesus. Kuna kitu Mungu amekusudia kwako uliyefika leo. Kuna kitu nakisikia ndani. Mungu ananiambia waambie, nilipotaka kumtumia Musa nilimvuta eneo, nikamwambia avue viatu alafu aingie ninapotaka. Ndio siku nilimkomboa miguu. Mungu ananiambia sai tu hapa, anasema aliona kijiti kinateketea, alipokikaribia nikamwambia hujakombolewa miguu yako, vua viatu. Anasema na nilipotaka kumuinua Joshua katika taifa nilimwambia naye avue viatu ndo aingie mahali ninapotaka kusema naye. Ningependa kwa sauti hii, kwa kuwa nia yetu ni kufanikiwa, kila mmoja alipo avue viatu vyake, ndipo nielekeze somo hili. Najua kuna mahali tunaenda. Mungu ananiambia kitu hiki hata akikuwa kwenye somo langu. Kuna watu Mungu anaenda kubadilisha maisha yenu kabisa. Tarehe ya leo na siku hii kwangu na kwako itakuwa ni alama kwenye maisha. Utafanikiwa kwa mengi, lakini utaikumbuka tarehe ya leo. Mungu wa mbinguni akutendee mema, akutendee mema, ukombolewe. Neema yako, furaha yako ikarejee, huzuni iondoke. Ananipa neno jipya, nasema mwanadamu ameonewa kila siku itolewa na hata kutozijua haki zake. Lakini ananiambia kwenye Zaburi ya 56 mstari wa 6 ambao macho yangu yamepashika, anasema hukutanika, hujificha kuziangalia nyayo zangu, kwa kuwa waniotea nafsi yangu. Kitabu cha Zaburi. Anasema hukutanika kujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameniotea nafsi yangu. Je, wataokoka kwa uovu wao? Anasema e Mungu, uangamize kwa hasira yako. Anasema umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Ndipo adui zangu watarudi nyuma siku ile niitapo. Neno hili najua kuwa Mungu yu upande wangu. Neno Bwana amenipa saa hii kwenye madhabahu. Mungu wa mbinguni akutende mema. Uweza na mamlaka na kibali. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Zaburi ya 56 anasema Ningetamani tutoe kabisa socks. Kwa wale tuliovaa socks tutavaa baada ya kupokea hicho kibali. Kuna kitu Mungu anataka afanye. Tumeanza ukombozi wa miguu, wacha tukombolewe. Kuisikia sauti ya Mungu ni nzuri, maana tumesikia za wanadamu wengi hazikutubadilisha. Serious. Hapana, sema ukutanika wale wachawi kuziangalia nyayo zangu, kwa kuwa Jesus, Mungu akutendee mema, ufanikiwe kwa kila njia, ukarudishe heshima kwenye familia yako. Kwa kuwa wameniotea nafsi yangu, je, wataokoka kwa uovu wao? Hao waliokunyanyasa, hao waliokuchezea, hao waliokufanya uishi maisha ya machozi. Anasema machozi yangu yakae katika chupa yako. Jesus. Tufungue kitabu kile cha Ayubu, ile sura ya 13. Kitabu cha Ayubu sura ya 13. Tuanzie mstari wa 27. Nilinukuu juzi kama tutakumbuka. Anasema, waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote, wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu. Ijapokuwa ni kama kitu kilichooza kinachositia, mfano wa nguo iliyoliwa na nondo. Hiyo ni 13:27. Unifuate pia kwenye 33 Ayubu 11. Utaona imefanana kidogo. Anasema, hunitia miguu yangu katika mikatale na mapito yangu yote huyapeleleza. Tazama, nitakujibu katika neno hili, huna haki, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mwanadamu. Bwana asifiwe. Umechukua hizo verse? Umechukua hizo verse nikusaidie? Nani ana mkanda mzuri nimuonyeshe? Nifundishe kidogo dakika 15 nikuruhusu. Mtu yoyote anaweza akafungua tu mkanda. Bwana asifiwe sana. Asante. Kupitia mkanda huu utarudi na nguvu ya uponyaji. Bwana asifiwe. Nilitoa ufafanuzi siku ya Alhamisi kwamba Biblia imesema huyu adui aliyeonewa amefungwa na mkatale. Nikasema mkatale, wale tulioishi Usukumani huko tunafahamu inatoka kwenye mnyama aliyekufa. Yaani kuna ngozi ya ng'ombe au amekufa au amechinjwa, ile ngozi wanakata mkanda kama huu katikati ya ile ngozi, ikishabambikwa kuanikwa kabla haijakauka, wanakata ule mkanda katikati, ndio unaitwa mkatale. Bwana Yesu asifiwe. Ule mkatale wanaweza kukata mikanda mitatu minne, ngozi nzima ile ikachafuka kwa kukatwa mikanda tu, na ikatolewa ile mikanda, alafu ikalowekwa, alafu ikawa inakaushwa. Ikikaribia kukauka sana inalowekwa tena, ikikaribia tena kulainika sana inakauka tena, inapelekwa juani, inarudishwa kwenye maji, inapelekwa. Mkatale ndio kamba ya ngozi ya ng'ombe ambayo haitakiwi iwe ngumu sana na haitakiwi iwe laini sana. Ule ndio unaitwa mkatale. Na wanapohitaji kukamua ng'ombe wanaufunga mkatale. Kazi ya kwanza ya mkatale, inafunga tofauti na kamba zingine. Yenyewe ikifunga inafunga kwa X. Maana yake ni nini? Inafunga kila mguu unadhibitiwa kwa namna yake, yani kwa ghasia, kwa fujo yoyote, lakini mguu usifurukute kwa kushirikiana na mguu mwingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mkatale unapotumika kwenye kufunga miguu kama Ayubu anavyosema na maandiko mengine tutaona, maana yake ni kwamba utazunguka sana mjini bila maisha.
Kama mchawi akipata siri ya kukufunga na mkatale. Ayubu anasema wameniotea nafsi yangu, wakanifunga kwa mkatale. Ayubu aliyekuwa mtumishi mkubwa sana wa Mungu. Lakini huu mkatale tena una namna nyingine kwenye ng'ombe anayelima, anapotaka kuunganishwa na ile mashine ya kulima au ile joke sisi tunaita Wasukuma, ile inakuwa ina mgongo, kuna ubao au mti mnene, alafu umetobolewa matundu, alafu kule ndani ndio wanaingiza nini? Wanaingiza miti mifupi inayogawa chumba na chumba kwa ajili ya ng'ombe kuingiza shingo. Sasa mkatale unafunga kati ya mti huu uliotokeza na huu mwingine, shingo ya ng'ombe ikiwa katikati. Sasa atake asitake, atalivuta tela au jembe. Si mnaelewa? Nyie mliokaa hata kwenye ukulima huko, si mnajua? Na wengine wanafunga punda Singida, kivuta tela. Lazima hapa iwekwe kitu kama cheni ambayo inaunga ule mti hapa na hapa, ng'ombe asitoe shingo. Ule ndio unaitwa mkatale, sio kamba wala sio nira. Biblia inazungumza kuhusu kamba, inazungumza kuhusu minyororo, alafu inazungumza kuhusu mkatale, na cha nne inazungumza kuhusu nira, vifungo vinne. Sasa watu wote waliokwamishwa kwenye mafanikio, kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kuna mkatale. Ndo Ayubu anazungumza mkatale. Daudi naye kwenye Zaburi anazungumza mkatale. Nabii mkuu kuliko manabii wengine anaitwa Isaya, na yeye anauzungumza mkatale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huu mkatale unaozungumzwa, mtu kafungwa miguu, anaweza akatembea na vyeti mjini akamaliza ofisi, lakini asipate kazi. Anapewa tumaini, anapewa tumaini, anapewa tumaini. Akienda kanisani anaombewa, lakini akiombewa mkatale huko chini haufunguki. Unaweza ukaenda ukakanyaga na mafuta, lakini bado mkatale uko pale, kwa sababu hakuna aliyechuchumaa kufungua ule mkatale. Utakanyaga chochote kile, lakini mkatale uko pale. Mungu alipotaka kufanya ukombozi wa miguu, ndio unaona alimwambia Musa, vua viatu vyako. Manake kuna ukombozi, kuna deliverance ya miguu. Tukifanya deliverance, mtu aliyeshindikana kwenda popote, huwa tunagusa kwenye ile miguu, tunatia mikono na mafuta pale, tunaanza kuvua yale mateso, tunaukata mkatale. Ndio kitu Mungu atakufanyia mwenyewe katika jina la Yesu. Sema haleluya. Sema haleluya. Lakini sehemu nyingine utaombewa, utasukumwa kichwa, utasukumwa kichwa, utaanguka, utainuka tena, tatizo liko pale pale, utanyongwa na kunyongwa, utasukumwa. Itakuwa ni kama fashion ya mhubiri kuona unaenda chini, unarudi juu, unaenda chini, ukienda anasema mleteni tena, mleteni tena, unasukuma, unaenda chini, mkatale uko pale. Na Mungu anasema watu wangu katika Hosea 4:6 wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wamekariri kuweka mikono kwenye uso wako. Watafanya kila kitu, unaona tu makeup inaondoka. Lakini mkatale. Ukienda mjini ni lamination tu. Cheti chako kina lamination, unafanya, unabadilisha, kazi upati. Kwenye mahusiano, ndoa, wewe ndio hivyo, maisha ni vile. Na fahamu zako zinakuwa zimefungwa. Nikawaambia juzi, niliingia kwenye mwendo kasi siku za nyuma. Nikawa naambia vijana wangu, tuko redioni, nafikiri mlisikia. Kijana mmoja alikuwa na bahasha yake, kumbe amekuwa na tripu nyingi za kutafuta kazi mjini. Sasa ameshachukia mpaka amekata tamaa, amevurugwa. Akakaa kwenye siti yake, amewahi, kapandia kule zinakoanzia, wengine wameingilia katikati. Tunafika Manzese, mzee mmoja mtu mzima akaingia, watu wakawa wanajua kijana atainuka kwenye siti ampishe. Ghafla Hasemi chochote. Mzee kaanza kusukumwa na watu, kashika vile vihendo vile, kashika shika kashika shika, mwisho akafika karibu na nguzo moja, ndo kijana amekaa pale. Ghafla akasema, akamwambia yule kijana, akamwambia wewe, hivi vijana wa siku hizi mmegoma kupisha wazee kwenye viti. Kijana akamuinukia mzee akamwambia, mbona nyinyi mmegoma kutupisha kwenye ajira? Mna umri wa kustaafu bado mmeng'ang'ania ajira. Kavurugwa. Mkatale. Mwambie jirani yako mkatale.
Mkatale.
Na leo utafunguliwa.
Na leo utafunguliwa.
Mzee Kamanzi amecheka kwa sababu anaona kijana anamwambia, mbona nyinyi mmegoma wazee utu uzima huu, hamtupishi kwenye ajira na sisi tuingie. Leo mimi nikupishe kwenye siti. Bwana asifiwe.
Amen.
Mkatale unafunga kwa namna tofauti ambayo haifunguliwi kwa wepesi. Kwanza lile fundo ambalo ungelipata kwa mara moja linapita sehemu mbili bila fundo, linadhibiti kila mguu, alafu linakwenda kupatia fundo sehemu ya tatu. Chomoa uchomoavyo haiwezi kutoka, hauchomoki. We hujaelewa ninachosema. Jiulize, siku mfalme Herode anataka kumuua Petro, siku ya tatu akaweka walinzi 16, Petro amelala pale ndani. Akawaambia askari, mfungeni na mkatale miguu yake, kwa sababu kesho ndio tunamtoa kafara kumchinja. Akalala Petro. Siku ya kesho yake, amri iliyotoka kwa rais kwamba anachinjwa. Familia ilikuwa inaomba, kanisa linaomba kwa bidii. Mkatale haukufunguka, uliagomea maombi. Na waombaji walikuwa wakinena kwa lugha, lakini mkatale wa Petro akiwa kule gerezani haukufunguliwa, japo maumivu walikuwa nayo pamoja. Kanisa lilikuwa linasema hatuwezi kumpoteza Petro, wanaomba kwa bidii. Petro amekwisha fungwa, kesho yake anachinjwa. Usiku wa manane ilibidi ashuke malaika mwenyewe toka mbinguni aje amguse Petro ubavu, alafu amfungue mkatale, amwambie inuka.
Amen.
Maandiko yanasema Petro akaona kama ndoto. Fuatilia vizuri. Petro mwenye upako aliyekuwa anaponya kwa kivuli, akipita sehemu kivuli chake kinaponya wagonjwa, alishindwa kufungua mkatale kwenye amri ya Herode. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 16, ukienda hapo chini utakuta kwenye 23 kuanzia 22, Biblia inaeleza habari ya Paulo na Sila walipokuwa wamekuwa katika ile hali ya Injili, walipokelewa na dada mmoja mwaminifu aliyekuwa anauza rangi za zambarau. Huyo dada alikuwa ni mfanyabiashara, yeye anauza rangi, dada mzuri. Alipoisikiliza Injili inayohubiriwa, aliposikia habari za ukombozi, wanavyoongelea utajiri usio na gharama, moyo wake Lydia ukaambatana na watumishi. Wakiwa tayari alikuwa anafanya mambo mengine kwenye familia, wakamtembelea. Walipotoka kwenda kuhubiri Injili, kesho yake wakakamatwa, wakapigwa mijeredi sokoni, wakachukuliwa, wakatupwa gerezani. Maandiko yanasema, nifuate vizuri, maandiko yanasema Paulo na Sila wakiwa gerezani, aliamuliwa yule askari mlinzi wa gereza kwamba wachukue hawa uwatupe moja kwa moja gerezani, alafu tenga chumba maalum ndani ya gereza, ndani ya fensi, ndani ya ukuta wa gereza, andaa chumba kingine maalum ukawaweke mule, alafu wafunge miguu yao na mkatale. Hawa walioponya mpaka mlemavu. Kuna mlemavu alikuwa ni dhaifu wa miguu. Paulo akamkazia macho akamwambia, simama upesi, hiyo miguu yako imekuwa salama tangu tumboni. Akapona. Kijana, Biblia inasema aliinuka haraka upesi, akaruka. Nyuma yake kidogo Petro alikuwa amempata mlemavu kwenye familia ambaye alikuwa amezaliwa amewekwa hivyo, stori yake ndefu. Akamkuta kwenye nini? Kwenye lango, mlango mzuri, geti la kanisa ulimkuta pale.
Anataka msaada wa pesa, wakamwambia hatuna fedha wala dhahabu, ila sisi tunachokupa, tulichonacho ndicho tutakachokupa, lakini tulichonacho ni hiki. Kwa jina la Yesu tunang'oa huu mkatale, simama. Kijana akainuka, alikuwa hajawahi tembea tangu azaliwe. Mwambie jirani yako uchawi upo, na Mungu asipoingilia kati utazeeka bila mafanikio. Sema haleluya. Biblia inasema Petro, malaika aliingia akamgusa ubavu, ndio akamstua akamwambia nimeshakufungua, inuka twende. Wakati anarudi kwenye ule ukoo wake, ndugu wapendwa walioamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi walikuwa wakiomba, akabisha hodi kwa Mariamu mahali walipokuwa wamekutanika kwa maombi ili aachiwe. Alipobisha hodi walimtuma kijakazi, msichana wa kazi anaitwa Roda. Alipokwenda Roda akachungulia, akagundua huyu ndio Petro ambaye alikuwa anatakiwa auawe leo asubuhi. Alivyomuona akakimbia akawaambia waombaji, jamani, acheni kunena kwa lugha, maombi yetu yameshajibiwa, Petro yuko mlangoni. Waombaji wakakataa. Waliokuwa rohoni wakabishi, wakasema sio Petro, maana hapa kwenye maombi hatujajibiwa, kwenye maombi hatujaonyeshwa. Msichana wa kazi asiye rohoni anasema Petro ameshakatiwa, hana mkatale tena miguu yake. Waombaji wanasema hapana, ulichokiona ni mzimu wake. Wewe si unaamini maombi kila eneo, na unajua maombi yatakutoa kila eneo, na umefuata mkumbo wa maombi. Mungu anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, na maarifa ni kutambua kwenye ulimwengu wa roho kwamba watu wao wameombewa kwenye makanisa kedekede, lakini saa hii hawahitaji maombi, wanahitaji kukatiwa mkatale. Anayekwenda kwenye biashara akamiliki biashara, anayekwenda benki aende benki, anayekwenda kwenye mahusiano aingie kwenye mahusiano, anayekwenda kwenye ndoa aingie kwenye ndoa, wafunguliwe mkatale. Hujainua mikono yako ukasema wa kwanza ni mimi hapa.
Kwanza ni mimi hapa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukategemea shule yako lakini ikakwama. Umemsikia kijana anasema mimi elimu yangu ni form 2. Na walikuwa wagaidi sana, walishindwa kusoma sio kwa sababu sikuwa na hela. Waligoma wakawa wabishi na wakafanya utukutu mtaani. Mimi nikajua mbele Mungu atawanasa. Walivyonyenyekea tu mbele za Mungu, wakaanza kujutia elimu walizozikosa. Mwingine yule sasa ni msanii mkubwa hapa nchini, ada yake ilirudi mkononi tukiwa na mama huyu. Na ada walirudishia Saranga Center pale ya form 2 sijui form 3. Form 2. Na ilikuwa ni roho. Ilikuwa ni roho. Kaka amekwamia form 2. Mdogo mtu naye akakwamia form 2, anaenda form 3, ndo ada ya form 3 ikarudi. Nikawauliza mara tatu, hii ada nimetoa ikalipwe shule, kwa nini narudi? Akasema sihitaji kusoma. Sihitaji nini? Kusoma.
Kusoma.
Nikamtuma kaka yake, rudi kamuulize vizuri. Nikamwambia huyu mama, rudi kamuulize vizuri, sitatia neno kwenye maamuzi yake, ila nitamuomba Mungu aliyeniita amsaidie.
Amen.
Tukiwa wachungaji na tuna madhabahu na tunanena kwa lugha, kijana akarudisha ada. Leo ndo huyo mnamuona kwenye mitandao yote, mara kwenye TV, mara nini, mara hivyo na vurugu.
Amen.
Na hela ndo huyo amebahatisha na hela anazo.
Hallelujah. Amen.
Mkatale ukifunguliwa utaingia mahali ambapo wenye elimu hawakuamini hapo.
Amen.
Ni maombi yangu na dua, Mungu wa mbinguni akafungue mkatale, aifungue miguu yako, ukawe huru, uanze kupokea baraka zako, uanze kupokea afya yako.
Amen.
Na hivi ulivyotoa viatu vyako ukaweka pembeni, ndivyo Bwana akawatoe adui zako, awaweke pembeni, maisha yako yakabadilike katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Sijaona mkono, haleluya. Issue ni kufunguliwa. Mama Kamanzi, umenielewa vizuri. Issue ni kufunguliwa. Unaweza ukakaa kwenye vifungo, umeamini mikono ya watu ikae kwenye uso wako. Kama mmefuatilia, mimi huwa siweki sana mikono juu ya watu kichwani. Anaweza kuja mhubiri yeye ndo akaombea watu, akawekea mikono, akawasukuma, akawaangusha kwenye viti huko. Mimi huwa sipendi sana. Mimi nataka tamko langu likabadilishe maisha yao.
Amina.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema yule dada Lydia, yeye alikuwa amesimama kwenye zamu akifanya biashara ya kuuza rangi za zambarau, nyekundu, nyeupe, njano, alikuwa hauzi. Alikuwa anauza zambarau. Alafu ni mdada ambaye alikuwa amekubalika. Lakini alipoisikia injili ya Paulo akabarikiwa. Akasema hawa ndio watu wa kufuatana nao. Siku anaamini kuambatana nao ndio siku wanaingia kwenye jaribu. Alibaki nje kwa huzuni, akabadilisha ile biashara yake ya zambarau, akawa hauzi, akawa anajifanya kwenda kuuza mandazi, akisikilizia nini kinatokea. Biblia inasema wakati Paulo, mamlaka ya agizo la viongozi umeingia kwa askari yule mlinzi, amewachukua asiwaweke gereza moja na wafungwa wengine, akawaandaa kwenye kachumba maalumu kwa sababu kesi yao ni nzito kuliko wafungwa wengine, wakawekwa peke yao wao wawili namna hii. Bado akaenda kufuata mkatale, ndio akaenda kuwafungia kwenye kale kachumba. Walivyogundua kwamba sasa wamefungwa kwa mkatale, dunia haina tena namna nyingine, walichofanya ni kuanza kumsifu Mungu kwamba kama umeamua tuwe kwenye mateso, tuwe kwenye mkatale, sisi tumekubali, lakini wewe bado ni Bwana, wewe bado ni Kristo, wewe tunakuamini, maana tumeona umefufua. Tunajua hata sisi siku ukifurahi tutafunguliwa miguu yetu. Walipoanza kusema hivyo, Biblia inasema kwamba milango ya gereza ikaanza kufunguka na misingi ile ikatikisika. Wakati wanaingia Yeriko, wana wa Israeli walikuwa wamefunga kuta, wamefunga makufuri, wamefunga mageti, lakini misingi ilikuwepo. Na walipozunguka na makuhani mara saba, kilichobomoka ni kuta, lakini misingi ilibaki, ili akija Nehemia ajenge tena zile kuta. Misingi ilikuwa pale chini kwa sababu haikuguswa. Lakini alipokuwa Paulo ni kama mtume gerezani, maandiko yananiambia ya kwamba misingi ya gereza ndiyo iliyoanza kutikisika, ikaamua kubomoa kuta na mageti yakawa wazi. Yalipokuwa wazi, wafungwa wengine wote wakaanza kushangaa. Kwenye sifa kumetokea ubomoaji, kwenye sifa kumetokea mkatale kuyeyuka, kwenye sifa kumetokea watu kuwa huru. Lakini maandiko yanasema hata yule mlinzi alikuwa amesinzia, ghafla akagundua misingi ya gereza imevunjika, imebomoka na gereza limefunguliwa. Kama leo utakavyofunguliwa, kuna umaskini unabomoka, kuna mateso yanabomoka, kuna magonjwa yanabomoka, kuna kukataliwa kunabomoka, kuna madeni sugu yanabomoka. Ninauona utajiri wako. Biblia inasema ilipobomoka zile misingi, Mtume Paulo akamuona yule mlinzi amechukua kisu, amevuta upanga, anataka ajichinje kwa sababu wafungwa wametoroka kwenye gereza. Alipomuona kwa neema ya kitume akamwambia, wewe askari, wala usijizuru, maana bado tuko wote hapa, hayuko hata yeyote aliyepungua. Alipogundua kwamba bado wapo, akakimbia akaanguka miguuni mwa Paulo, akamwambia Mtume Paulo, nifanye nini na mimi niambatane na miujiza mikubwa kama hii? Akamwambia, muamini Yesu, huyo ndio kila kitu, muamini Yesu bila kujali dini. Jamaa akasema, nimeamini tangu sasa kwa matendo haya niliyoyaona, na ninaomba muelekee nyumbani kwangu nikaokoke na familia yangu. Baada ya kufunguliwa huu mkatale, watoto wako watabadilika, mahusiano yako yatabadilika, kazi yako itabadilika, uzao wako utabadilika. Baada ya kufunguliwa huu mkatale, kuna mambo yatabadilika. Ile biashara yako itainuka tena, ile ndoa yako itarejea tena, yale mahusiano yatakuja tena. Mtume Paulo anasema kwamba ninaomba utuweke nyumbani kwako. Biblia inasema kwamba yule mlinzi akamwambia, ninaomba msogee na nyumbani kwangu. Wakaenda nyumbani kwake. Walipofika nyumbani kwake, akachukua maji akawaosha mapigo yao. Maana yake ni kwamba akawaondolea yale majeraha, akawaondolea ile mijeredi. Maandiko yako wazi yanasema akawaosha na maji mazuri, akawaosha Na maji mazuri, akawapaka na mafuta ili wang'ae tena, wakahubiri Injili. Walipomaliza akawaandalia na chakula. Yule aliyekuweka kwenye mateso, yule aliyekufunga na mkatale, ninamuona anaandaa tena mambo mema, ninaona anaandaa baraka njema. Yule aliyekatalia cheo chako, yule aliyekatalia biashara zako, yule aliyekatalia ndoa yako, ninaona akiandaa mpango wa kukupa raha, ninaona akiandaa maisha mengine. Biblia inaniambia kwamba ilipokuwa imefika, ameoga Paulo, yule mlinzi akaokoka yeye na familia yake. Alafu alipookoka, maandiko yanasema kwamba akawaambia, tangu leo nitatembea na nyinyi. Biblia inasema waliowafunga, waliotoa amri, wakaenda tena wakawaambia watu, mwambieni yule askari awaachie wale watu. Paulo akasema, tunaachiliwaje na tumeshapigwa? Kwa nini tuachiliwe wakati tumejeruhiwa? Hiyo oda ya kuachiwa ilitakiwa itoke kabla ya maumivu. Kuna walokole leo wanasamea haki zao wakifikiria ni neema, wakifikiria ni upole, kumbe ni ujinga. Mtume Paulo alipoambiwa kwamba aachiliwe atoke gerezani, kumbe ameachiliwa usiku, oda ndio inakuja. Sikiliza niwaambie, Paulo akasemaje? Ninatokaje mimi kwenye eneo hili ikiwa nimeshambuliwa, ikiwa nimeshaajibishwa? Siwezi kutoka kwenye eneo la tukio mpaka hawa viongozi watoe tamko jingine la kutuomba msamaha. Ninasema kila aliyekutesa atarudi kuomba msamaha, vinginevyo hatalala, ataomba msamaha, vinginevyo hatakuwa salama, ataomba msamaha. Wakuu wa nchi wakasema, jamani, tumesema waondoke tu. Paulo akasema hatuondoki mpaka mtuombe msamaha. Sema haleluya, sema haleluya. Ninamuona adui yako anayekatalia ofisi yako hatalala usiku wa leo. Ninakwambia hatalala. Umevua viatu ili uweze kukombolewa. Anayeng'ang'ania biashara zako, anayekuangia kwenye familia, ninaona leo hatalala. Anayeharibu ndoa yako, anayeharibu biashara, aliyeng'ang'ania ofisini, ninasema hatalala, ninasema hatalala. Maana kuna jambo jipya linaenda kutokea sasa. Kuna jambo jipya linaenda kutokea katika neema hii, katika baraka hizi. Unapofunguliwa mkatale, unapokombolewa miguu, kuna vitu vinakombolewa, kuna mambo yanakombolewa, watoto wako wanakombolewa, biashara zako zinakombolewa. Wanapokombolewa watoto wako, wewe maisha yako yanaenda juu. Ninasema mchana huu wa leo, tarehe ya leo ikawe alama ya kwamba miguu yako imekombolewa, ya kwamba maisha yako yamekombolewa. Huo ugonjwa Bwana anabadilisha huo ugonjwa, nami ninakata rufaa, ninakata rufaa. Maandiko yananiambia alikuwepo nabii Agabo, akasema ninaona vifungo. Alipoona mkanda wa Paulo umening'inizwa eneo fulani, na Agabo akatabiri kwa wadano wa Filipo, akasema jamani, ninaona mwenye mkanda huu anaenda kupata dhiki na vifungo vinamngojea. Na mimi nasema leo, mwenye mkanda huu namtoa kwenye mateso, mwenye mkanda huu namtoa kwenye umaskini, mwenye mkanda huu namtoa kwenye madeni, mwenye mkanda huu namtoa kwenye mafarakano, mwenye mkanda huu namtoa kwenye udhaifu kwa jina la Yesu. Mwenye mkanda huu ninamtoa kwenye maumivu, mwenye mkanda huu ninamtoa kwenye maumivu, namtoa kwenye umaskini, mwenye mkanda huu namtoa kwenye adha. Tangu leo hii, mwenye mkanda huu namtoa kwenye maumivu. Utajiri na heshima vitafuatana na maisha yake kwa jina la Yesu. Paulo akamwambia, kwa nini kunivunja moyo? Mnasema nitapata dhiki. Anasema nimefunguliwa mkatale kwenye miguu yangu. Hata mimi nilipokuwa nimelala nilijua sitatembea tena, lakini leo hii miguu nimepewa mingine, miguu nimepewa mingine. Ninasema unapewa mume mwingine, unapewa mke mwingine, unapewa biashara nyingine, unapewa ndoa nyingine.
Unapewa kazi nyingine, unapewa afya nyingine, unapewa kazi nyingine, unapewa macho mengine, unapewa mambo mengine, unapewa kitu kingine. Mwenye mkanda huu ninamtoa kwenye maisha maovu, mwenye mkanda huu namtoa kwenye dhiki. Bwana Yesu, lisikilize dua hii, sikiliza ufunuo huu ya kwamba watu wengi walikuwa wamefungwa mkatale. Ninatangaza Tanzania, kanisa la Jesus Power ndio la kwanza nchi hii kuwafungua watu mkatale. Sijasikia popote. Wengine wataiga kama walivyoiga mengine, kama walivyoiga kuwasha taa, wengine wataiga, lakini kwenye mkanda huu ninaweka password itakayowafungua watu, ninaweka password itakayotoka mbinguni. Watafungua akaunti zao, lakini hawatafungua password hii. Ninatangaza leo, wewe unayetusikiliza, wewe ulio mkoani, wewe uliyekuja na wewe uliye Dar es Salaam, ninawaita mambo yamepambazuka, mambo yako huku Jesus Power Miracle Church, mambo yako huku Jesus Power Miracle Church. Uliyekuwa unataka uongozi, hapa uongozi utaupata, maana tunafungua mkatale, tunafungua hiyo miguu yako. Ilifungwa usipate pesa, ilifungwa usipate kazi, ilifungwa usipate cheo. Ninafungua hiyo miguu sasa ikapate cheo, sasa ikapate kazi, sasa ikapate ndoa, sasa ikapate mahusiano. Ninaifungua hiyo miguu, kila utakapokanyaga sasa utapewa kumiliki, maana nimefungua mkatale. Kila utakapokanyaga sasa nimekupa kumiliki. Bwana anatuambia ya kwamba akamwambia Ibrahimu, vua viatu vyako, na akamwambia Joshua, vua viatu vyako. Lakini huko mbele anasema sasa mtakuwa na mamlaka ya kukanyaga nyoka na ya kukanyaga nge. Nge ni wale mahadui, nyoka ni wale wenye hila. Tangu leo kila mwenye hila akae mbali na maisha yako, kila mwenye husuda, wale wafahidhina wakawe mbali na kazi yako. Kila aliyekuzuilia, kila aliyekukataa sasa akajue wewe ni zaidi. Mungu ninayemtumikia, nenda akakuheshimishe, akurejeshe, akupe kibali, ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe, maisha yako yakabadilike. Nimekata rufaa juu ya umaskini wako, nimekata rufaa juu ya mahusiano yako, nimekata rufaa juu ya biashara zako. Mimi kama mtume na kama mtume wa Afrika na dunia nzima, ninakata rufaa, hautaishi masikini. Ninakata rufaa, biashara zako zikainuke. Inua mikono yako, pokea biashara zako, pokea maarifa yako, pokea kazi yako, pokea ndoa yako, pokea mahusiano.
Amen. Amen. Amen.
Nenda kamiliki viwanda, nenda kamiliki viwanja, nenda kamiliki maduka, nenda kamiliki kazi, wewe na watoto wako, nenda mkamiliki kazi, biashara zikaenee, msipate hasara tena, msipate madeni tena.
Amen. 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 I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
Nimekata rufaa kama mmoja wa mitume katika bara hili, nimekata rufaa.
I receive. I receive. I receive.
Nenda ukatawale, nenda ukatawale, nenda ukatawale, nenda ukatawale, nenda ukatawale, nenda ukatawale.
I receive. I receive. I receive. Amen. Amen. Amen.
Ninajua umejeruhiwa, nenda ukatawale.
Ndio. Ndio.
Ninajua umekataliwa, nenda ukatawale.
Amen. Amen.
Ninajua unaonewa, nenda ukatawale.
Amen.
Ninajua umedharauliwa, nenda ukatawale, nenda ukatawale.
Amen. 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 Amen.
Ninaweka kumiliki, nimekata rufaa kama mmoja wa mitume, nenda ukatawale,
Amen. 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 Amen.
nenda.